Kufanyika na sisi tupige kura yetu ya maslahi.
Na nyie Afrika napo kuna mengi unajua yanaendelea. Kuna wakina Guinea kule, wakina nani, wakina Malawi. Kuna uchaguzi tutakuja kuzungumza baadaye kabla kurejea pia hapa Afrika na Tanzania.
Malawi of course uchaguzi wao.
Lakini nimemuona Kim Jong Un anasema bana, kama nchi za Umoja wa Ulaya huko anataka kumwekea vikwazo, yuko tayari.
Ana shida.
Yuko tayari kuwekewa vikwazo, lakini yuko tayari kwa mazungumzo. Yote kwake yanawezekana.
Na yeye kwake yote ajali.
Lakini hana nia hata kidogo ya kuachana na silaha za nyuklia.
Yes.
Ameamua kuweka hadharani hivyo. Akisema kama wanataka mazungumzo kiwemo Washington, yani Marekani pale, njoo tuzungumze.
Marekani tukate zungumze.
Lakini kama unataka kuweka vikwazo basi sawa, tunaweza tukapiga vikwazo.
Sawa.
Lakini Bwana Kiduku anasema habari ya kunilazimisha kuachana silaha za nyuklia sasa hivi bado. Haya, chambua mzee.
Bwana Kim Jong Un ni kiongozi mtata sana. Ni kiongozi ambaye anawakilisha taswira kutokana na mtazamo wa kimagharibi.
Huyu ni kiongozi wa Korea Kaskazini.
Kaskazini. Yes. Kiongozi mtata sana ambaye ukimtazama ana umri mdogo sana ukimtazama. Sasa yeye amekuwa akirutubisha sana silaha za nyuklia kwenye pwani ya mashariki ya Korea.
Okay.
Na amekuwa akiamka asubuhi kwa mfano, anawachukua wataalamu wake na kwenda kulipua na kujaribisha vinu vya nyuklia.
Vya nyuklia.
Sasa anaonekana kiongozi ambaye anatishia usalama wa kimataifa. Sasa yeye ukitazama huyu ni tofauti na Iran ambayo yeye tayari silaha za nyuklia anazo. Na hana nyingi unajua. Anazo kama 40 au 50 hivi. Lakini amekuwa akitishia usalama wa kimataifa. Sasa jumuiya ya kimataifa imekuwa ikimlazimisha kwa kumwekea vikwazo, tunaita ni sanction. Sawa? Kuna economic sanction, kwa vikwazo vya kiuchumi, kuna political sanction, vikwazo vya kisiasa. Lakini vile vile wamekuwa wakitumia dhana ambayo inaitwa divestment, yani kuondoa makampuni yao ya kimataifa kwenda kuwekeza ndani ya nchi ya Korea Kaskazini. Kwa hiyo ni taifa kama limetengwa hivi. Na hiyo teknolojia ukitazama ya Korea ya nyuklia waliipata kipindi cha Usovieti. Kwa sababu babu yake Kim anaitwa Kim Il Sung, baba wa taifa ya Korea Kaskazini, alikuwa na urafiki na kina Nikita Khrushchev na kina Stalin. Kwa alipata hiyo teknolojia kutoka wapi? Urusi. Na ndio maana kumekuwa kuna ndoa ya kudumu kati ya Urusi na Korea Kaskazini kwa sababu kuna hiyo historia. Sasa Ulaya na Marekani na jumuiya ya kimataifa wamekuwa wakimwekea vikwazo na wakimtenga. Lakini yeye ameamua kufungia taifa lake, ameamua kuijenga taifa lake na ameamua kujitegemea na ameamua kuyageukia mataifa ya mashariki. Mataifa kwa mfano Vietnam, kuna chama kinaitwa Vietnam Party, chama cha kisosialisti. Urusi kule Bolshevik Party, chama cha kijamaa cha Kirusi, CPC, chama cha China kule Uchina. Kwa hiyo ameamua marafiki zake waweze kuwa watu wa mashariki. Sasa watu wa magharibi wanamlazimisha kwamba tunataka uweze kusitisha silaha za nyuklia. Na nikwambie ndugu yangu, taifa ukishakuwa na nyuklia hawawezi kufanya chochote dunia hii. Sawa? Yaani ukishakuwa na nyuklia duniani wanakuogopa kwa sababu wewe una matishio makubwa ya usalama wa kiulimwengu. Hatua zako ambazo unaweza kuzichukua zinaweza kwenda kuhatarisha usalama wa kimataifa. Kwa hiyo kitu ambacho wanachokitumia, wanatumia vikwazo. Na kuna sera ya mambo ya nje, kuna kitu kinaitwa wanatumia negative measure na positive measure. Yaani negative maana ni kwamba unatumia vikwazo vya kiuchumi kwenda kudhoofisha uchumi wa nchi. Wakishindwa kutumia hard power, kuna kwamba kutumia nguvu za kijeshi, unatumia soft power, uchumi.
Sawa.
Sasa Korea ukimtazama yeye ameamua kujipanga zaidi. Kwamba mkitaka kuniwekea vikwazo, wekeni mazungumzo, njoo tukae, lakini ajenda yangu ya kuendelea kurutubisha silaha za nyuklia ipo pale, ipo pale pale.
Sawa, niwekeni tu. Iko pale pale. Bana, hilo ni moja ambao amelizungumza, akasema niangalie namna ya kufanya, lakini mimi nitaendelea kubaki pale. Tutasoma ujumbe wako kupitia 0683 80 29 66. Nafahamu pia ya kwamba umeendelea hapa Dar es Salaam yako ya kesi ya Tundu Lissu tutakuja kuyafahamu baadaye pale.
Ya case, yes.
Lakini pia unakumbuka ya Mpina, sio Tutakuja kuyatazama hapo.
Yes.
Aina kuna jambo alisisitiza jana.
Yes.
Tutakuja kuangalia hapo baadaye vizuri kabisa, na mengineyo mengi sana tutaendelea kuyatazama. Endelea kusalia hapo hapo, kuna wino mzito hapa, magazeti na vitu kama hivyo, ngenga za siasa, yote tutakuwa na nafasi nzuri ya kuyafahamu. Lakini kwa sasa ni Morning Express ambayo tuko nayo hapa.
Morning.